Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa nyota machachari wa klabu hiyo raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Aubin Kouamo Krame Double K, ambapo tunafahamu mchezaji wote Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Na ikumbukwe sababu za Simba kumsajili mchezaji huyu ni kutokana na performance kubwa ambayo aliweza kuionyesha katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Na Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza soka la ndani ambaye anawania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika wa ndani mwaka huu 2023 ni kutokana na performance kubwa ambayo alionyesha akiwa ASEC Mimosas. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kujiunga na wekundu wa Msimbazi, tunaona kwa upande mwingine akaweza kulindimwa na majeraha ya mara kwa mara ambayo ameweza kumfanya mpaka sasa tunavyoongea kushindwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika mechi za kiushindani. Lakini tumemshuhudia aliweza kupata nafasi katika michezo ya kirafiki ambayo Simba walikuwa wakicheza Mo Arena Bunju pale jijini Dar es Salaam. Mchezaji huyu tunaona aliweza kufanikiwa kushinda baadhi ya magoli na kutoa nafasi za magoli na aliweza kuonyesha kiwango bora sana wakati klabu ya soka ya Simba ikiwa inajifua kwa ajili ya msimu mpya. Lakini tunashuhudia aliweza kutonesha goti lake, goti ambalo kwa upande mwingine liliweza kumfanya mchezaji huyu Simba kumfanyia operation. Operation hii aliweza kufanyiwa katika nchi ya Tunisia, na tunashuhudia mara baada ya kufanyiwa operation ya goti moja kwa moja AUBIN Kramo aliweza kurejea nchini kwao kwa ajili ya kwenda kuuguza majeraha. Kwa hiyo AUBIN Kramo aliweza kurejea nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuuguza majeraha. Sasa habari njema kutokea Ivory Coast ni kwamba mchezaji AUBIN Kramo ameweza kupona goti lake na kwa sasa ameanza mazoezi mepesi mepesi, yani ameanza kuingia gym kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni AUBIN Kramo akiwa gym, ameweza kushare nasi kipande cha video akiwa amevaa jezi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa nyota ambao wanacheza eneo la winga mshambuliaji na klabu ya soka ya Simba walimpa jezi namba 24. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine AUBIN Kramo tayari mchezaji huyu ameanza kufanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuweza kulieka goti lake kuwa fiti. Na ukimwangalia mchezaji huyu mazoezi ambayo anayafanya huko yanaonyesha kabisa kwamba tayari amerecover vizuri. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezaji huyu pindi tu ambapo Simba watakapomtumia tiketi ya ndege, basi moja kwa moja atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wengine. Lakini taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa madaktari wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba AUBIN Kramo ataruhusiwa kuungana na wachezaji wenzake ifikapo mwezi Januari. Kwa hiyo bado mchezaji huyu anaendelea kujiweka fiti ili atakapokuwa fiti zaidi, basi madaktari wataweza kumruhusu kuungana na wachezaji wenzake huko mwezi Januari kwa ajili ya kwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba tayari walishakuwa na mipango ya kumwacha mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili kwa sababu ya majeraha yake. Kwa hiyo tunashuhudia kwa sasa Simba ule mpango wa kutaka kumwacha winga huyu basi kwa upande mwingine utasitishwa kwa sababu huenda akaongeza chochote kitu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia kwa sasa Simba eneo la mawinga wanasua kweli kweli, wanasuasua. Winga ambaye anategemewa sana ni Kibu Dennis, huku Miquissone akionekana kutokuwa katika ubora na Willy Somba Onana anaonekana kutokuwa katika ule ubora ambao watu wengi walitegemea. Kwa hiyo kuwepo kwa AUBIN Kramo Double K huenda kukafanya Simba kuweza kuwa na uwanja mpana wa kuchagua kikosi katika mechi ambazo wanazicheza. Hebu bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za AUBIN Kramo kupona umezipokea vipi? Shuka neno la comment hapo kwa comment, na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.